Basi ndugu zangu, wanaukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita na historia ya dunia, ninaomba kusema ewagara, ewagara ndugu yangu, ama wagara ndugu zangu. Sasa ukiangalia kinachoendelea sasa hivi kati ya Prigozhin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, maana ugomvi mkubwa ni kati ya Prigozhin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Na tatizo hili sio la jana. Sio la jana wala la leo. Tatizo hili limeanza muda mrefu. Kwa sababu wakati mwingine na nani Prigozhin mwaka jana mwezi wa 8 amekuwa ikituhumu sana Wizara ya Ulinzi ya Urusi ya kwamba imekuwa ikihujumu harakati iko nchini Ukraine, ikihujumu harakati. Kwamba huyu Yevgeny Prigozhin alisema kwamba huenda ingekuwa rahisi sana kwa wao kukamilisha operation yao mapema sana kama tu Wizara ya Ulinzi ya Urusi isingemhujumu. Kwa sababu kauli ni kwamba kinachoonekana ni kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekuwa ikihujumu Wagner kwa muda mrefu sana tangu operation hiyo ianze, na hii imepelekea kwamba Wagner wamejikuta wamepoteza wanajeshi wengi sana kwa sababu tu ya mapungufu ama kwa sababu tu ya utofauti uliopo kati ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na Prigozhin mwenyewe ambaye ndio muasisi wa kundi hilo la Wagner, mpishi huyu wa zamani wa mtaalam Vladimir Putin miaka hiyo, katika umri na umri wa miaka 70 kama sikosema, miaka 70 mpaka sasa. Lakini sasa ukiangalia ugomvi huu umeendelea kukua kadri siku hadi siku, na maneno haya tumekuwa tukiyasikia, na sio tu kutoka kwa Prigozhin mwenyewe, hapana. Hata Ramzan Kadyrov amewahi pia kuwashutumu makamanda wa Urusi ya kwamba wanakwamisha harakati, wanasababisha vita, mafanikio yanachelewa, mambo hayaendi, wanasababisha basi wanajeshi wa Urusi wanauawa hovyo hovyo pasina mipango muhimu. Kadyrov ambaye leo hii naye pia amehusika kumtuhumu Prigozhin kwamba Prigozhin amekuwa naye pengine na moja ama nyingine anahujumu harakati ama anahujumu serikali ya Urusi. Na pia ifahamike kwamba kundi hili la Wagner ndani ya Urusi halitambuliki kisheria. Kundi hili la Wagner ndani ya Urusi halitambuliki kisheria. Yaani hamna sheria nchini Urusi ambayo inamruhusu mtu binafsi kuunda ama kuanzisha makundi. Hamna hiyo sheria. Kundi hili Prigozhin alianzisha mwenyewe, sawa, lakini alianzisha na alipata kibali hicho kutoka kwa swahiba wake Vladimir Putin. Japo kundi hili inasemekana lilikuwa limesajiliwa Argentina. Umeona mwaka 2014 mwanzoni limesajiliwa Argentina. Na lengo la kundi hili pia vile vile lengo lake ni kulinda maslahi ya Urusi, cha kwanza. Cha pili ni kuhakikisha kuna usalama duniani popote pale ambapo Urusi na maslahi yake. Ndio maana limehusika sana Syria, limehusika sana Venezuela, limehusika sana Burkina Faso, limehusika sana Afrika ya Kati, limehusika sana si Afrika Kusini, walikuwepo pia, nenda wapi, maeneo tofauti tofauti kundi la Wagner limekuwa likiwepo likifanya kazi huko kwa miaka yote tangu liasisiwe, tangu lianzishwe. Kulipo kwa maslahi, kwa ajili ya maslahi ya Urusi. Isipokuwa sasa kwenye vita na mambo mengi. Na mimi sikuwahi kuwaza kama Vladimir Putin ipo siku moja atatumia ule mfumo ama ile philosophy ambayo anaitumia Marekani ambayo ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Ya kwamba when the mission is completed then a dog must die. When the mission is over then a dog must die. Ni philosophy ambayo wanaitumia sana sana Marekani na Umoja wa Ulaya. Wanakutumia vizuri sana, alafu baadaye lazima wakuue tu au wakupoteze baada ya kukutumia. Kwa sababu umeshajua, umeshafahamu mapungufu yao, umeshafahamu njia zao, ushafahamu njama zao, ushafahamu watu wakoje. Kwa mwisho wa siku lazima wakumalize. Ni philosophy ambayo wanatumia watu wengi sana duniani, kwenye makampuni mengi sana duniani. Lakini muasisi wa hii philosophy ambaye ipo mpaka sasa hivi ni muda mrefu, Lakini Marekani ameitumia sana miaka karibuni kwamba when the mission is over then a dog must die, kwamba baada ya mawindo mbwa hana thamani. Baada ya mawindo mbwa hana thamani hata kidogo. Ndivyo jinsi mambo naona sasa hivi yanavyoenda. Nimekumbuka pia mwanzoni kabisa baada ya Trotsky, muasisi wa Urusi ya leo pia, mjamaa huyu wa zamani, rafiki tena, alikuwa rafiki hivyo hivyo, japo yeye alikuwa ni mjanja mjanja, mambo mengi, jambazi, amefungwa fungwa magerezani huko. Trotsky ndo aliyepewa kazi ya kuunda jeshi la Red Army. Aliyempa kazi Trotsky aunde jeshi la Red Army alikuwa ni Vladimir Lenin, ni rafiki yake. Bwana rafiki yangu, unda jeshi sawa, unda jeshi la kujitegemea Red Army sawa, ili tuondoe serikali ambayo iko madarakani. Trotsky akaunda jeshi la Red Army. Alivyounda jeshi la Red Army likaa kubwa, lilianza na watu 5,000, likafanikiwa kuondoa utawala uliopo madarakani wa Nicholas the Second mwaka 1917. Umeona? Lakini baadaye jeshi lile la Red Army likaja kuwa jeshi la serikali ya Urusi. Aliyeanza ni Trotsky. Baada ya Vladimir Lenin kufa madarakani, akaingia Joseph Stalin. Joseph Stalin akamgeuka Trotsky, mwisho wa siku akamuua. Alikuja kumuulia huko Tanzania, Argentina, huko kusini mwa Amerika. Kwamba when the mission is over then a dog must die. Ndio principle ambazo naona sasa hivi zimeanza kutumika. Na nilizungumza mwaka jana kwamba Prigozhin sasa hivi lazima afanywe figisu. Mwaka jana nilizungumza, mwaka huu nimezungumza kwamba hizi kelele anazopiga Prigozhin, hizi kelele sio kama ni kelele hizi za juzi. Sio kama hizi kelele kwamba ni propaganda, hapana. Ni kwa sababu hizi kelele Prigozhin mwenyewe amekuwa mkubwa zaidi. Prigozhin amekuwa mkubwa zaidi. Ndio maana hivyo sasa anatafutwa. Kwa ukubwa wake anatafutwa. Amekuwa maarufu zaidi nchini Urusi na duniani. Kwa umaarufu wake Prigozhin anatafutwa. Umeona? Amekuwa mtu ambaye amefanya kazi kubwa zaidi kuliko makamanda, kuliko majenerali wa Urusi. Kwa kazi hiyo anatafutwa. Nasema Prigozhin huyu ni mtu ambaye sasa hivi wanamtafuta. Sasa hivi wanamtafuta. Nadhani Shoigu kama Shoigu naye ameshaona kabisa, na Shoigu ameongea kwamba eti muona kauli, unaona jinsi mambo yanavyoenda. Amesema kwamba Shoigu huyo amesema kwamba yeye kama yeye anaandamwa na kukosolewa na Prigozhin kwa sababu Prigozhin anaitaka nafasi yake. Ndio kwa sababu ameongea Shoigu kwamba eti Prigozhin anataka nafasi yake ya waziri wa ulinzi wa Urusi. Ndio maana Prigozhin anamletea chokochoko. Lakini Prigozhin amesema kwamba sio mara moja, sio jana, sio leo, amekuwa akihujumiwa akiwa vitani. Wanajeshi wake wengi wa Wagner wameuawa kwa hujuma tu za Shoigu ambao wamezifanya. Umeona? Na wakati mwingine kwamba imefika mahali ilibidi alichelewa kukomboa Bakhmut kwa sababu ya wizara ya ulinzi. Kwa Prigozhin ana shida na wizara ya ulinzi. Lakini wizara ya ulinzi inataka imtengenezee zengo, imtengenezee kesi Prigozhin, mwisho wa siku ampoteze kabisa. Ndio lengo ambalo lipo. Lakini sasa ukijiuliza kwamba uhusiano uliopo leo, kama leo Urusi amefika hatua hiyo ambayo amefika na ndugu yao kabisa mzee Prigozhin, wanagombana wao kwa wao, ambao ni kitu cha kijinga sana. Sasa unajiuliza nani ambaye amekengeuka? Nani ambaye amekengeuka? Aliyekengeuka ni Prigozhin ama aliyekengeuka ni Shoigu ama aliyekengeuka ni Vladimir Putin mwenyewe? Nani aliyekengeuka? Alafu mgogoro wenyewe umeshaisha. Ni mgogoro mdogo sana, yani mgogoro mdogo sana. Wameubrand wenyewe, wameukuza wenyewe. Hasara inakuwa ngumu kwao wenyewe. Sasa nani ambaye amekengeuka? Kati ya Putin, kati ya Prigozhin, Shoigu na Ramadhani mwenyewe Kadyrov, nani ambaye amekengeuka hapa? Okay, kama ni msaliti, nani ambaye kamsaliti mwenzake hapa? Kwa ni vita kati ya wizara ya ulinzi na Prigozhin. Wanamwita msaliti, si anataka kupindua nchi, si anameasi, si ameasi wapi? Amesaliti wapi? Kapindua nchi wapi? Kunaweza ukajaribu kuona kwamba ni njama tu ambazo zinawekwa, ni mpango ile, ni ile falsafa ile ya miaka mingi ambayo Marekani pia anaitumia ya kwamba when the mission is completed then a dog must die. Ni ile falsafa tu ndio wanaitumia mpaka sasa hivi.
Nimepokea simu nyingi sana ndugu zangu mnauliza, lakini naomba nifafanue kwa utaratibu na wengine wote ambao mko nje ya Baba wa Kivita ili kupata mwendelezo wa hizi taarifa za hapa na pale, basi tunawaalika tu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Wote ambao mpo nje ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, mnaweza tunawaalika ndani ya kundi hilo kupata mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini katika hili nitachambua taratibu taratibu sana. Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika.